Ni mwenyekiti wa UWT kata ya Matongo. Siku ya leo ni siku adimu sana. Sisi hapa tumekuja kuanzisha kusherehekea siku za miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi ambayo inategemea kufanyika tarehe 5 mwezi wa pili. Sasa tukaona ni vyema sisi UWT kata ya Matongo tuanzishe kwa ajili ya maadhimisho yanayokuja, tuje kufanya usafi sungusungu. Na kweli tumeona mazingira tuliyoyaona. Tunashukuru sana wote, wanawake wote mliojumuika na sisi na vijana wetu ambao mmekuja kutuunga mkono, tunashukuru sana. Sasa unanisumbua. Akina mama jamani, ninaomba kwa wale ambao tumehudhuria hii siku, kuna watu wamejiuliza, kuna wengine tulikuwa tunawaomba wanaeleza sababu, lakini siku hii ni siku ya maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48 ambayo itakuwa tarehe 5 mwezi wa pili. Ndio maana tumekuja kujitolea kufanya usafi. Tutaenda kuona. Sasa niwaombe kama kuna mwenyekiti wa kitongoji au wajumbe wa serikali ambao wamekuja kutuunga mkono au mabalozi, naomba kila mtu aliye na hoja yake aseme. Baada
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Kwa majina naitwa Mariam Peter, ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Tumekuja kuunga juhudi ili kumheshimisha mama kwenye taifa, aone tunamuunga. Mama popote alipo atuone na sisi wanawake wa kata ya Matongo tuko pamoja naye, tunaunga juhudi zake. Tumekuja kufeka kufanya usafi hospitalini na kuona wagonjwa waliomo hospitalini. Hapo tunamuunga na yeye atuone popote, tunaungana naye katika siku ya maadhimisho. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Veronica Mwita Tontora, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ramboni, kijiji cha Nyangoto. Ndugu zangu mnaotuona hapa ni akina mama wa UWT kata ya Matongo. Tumefika hapa kwa ajili ya kuja kuangalia mazingira ya sungusungu jinsi yalivyo. Kiuhalisia mazingira ya sungusungu hayaridhishi kama hospitali zingine. Tumeona kwamba katika hospitali zote sungusungu ni chafu sana. Kwa hiyo anayetuona hapa kama ni serikali, tunaomba mtuunge mkono akina mama ili sungusungu yetu iweze kung'ara, iwe safi. Na pia tumekuja kutembelea wagonjwa na kutoa chochote tulichonacho ili kuwezesha wagonjwa ambao wako kwenye hospitali hii.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wakina mama tupo na ombi, mengine yote mmeshayaongea. Tusiwe ni leo tu kuja kuona kwamba ni siku yetu ya chama tunakuja kufanya usafi. Hiyo hospitali kwa kweli ni chafu, na si nje tu, hata ndani ukiangalia hairidhishi. Naomba tuwe tunaitembelea mara kwa mara ili kuweza kubaini yale mapungufu ambayo huwa yanajitokeza hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa majina naitwa Priska Kishalera Shausha, ni mjumbe wa wazazi mwakilishi kwenda UWT. Niko hapa pamoja na wamama wote tuliojumuika mahali hapa kwa ajili ya kufanya usafi na kuwatembelea wamama walioko mahodini, wagonjwa na kuwafariji pia wale waliojifungua. Pamoja na hilo, tunaomba serikali yetu ikapate kutusaidia ili jengo la mama na mtoto likapate kusimama, kwa sababu wamama wanajifungua katika wakati mgumu. Hivyo basi, tunaiomba serikali yetu kile kilichokikwamisha jengo kusimama bali kitatuliwe kwa haraka ili jengo hilo liweze kusimama kwa wakati, wamama wapate huduma zinazostahili. Asante.
Niliona kipindi nilipokuwa shuleni nilikuwa napenda somo la siasa. Kwa majina naitwa Felesiana Isame Chacha. Mimi niliona kwamba niandike kwanza maneno hapa mawili matatu ya kuweza kufurahisha kina mama ili kumbukumbu za kihistoria. Mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA. Mwaka 1954 alibadilisha chama cha TAA kuwa chama cha siasa cha kupigania uhuru Tanganyika African National Union TANU. Mwalimu Nyerere aliingia kwenye bunge la baraza la ukoloni mwaka 1958 baada ya kuteuliwa na serikali ya ukoloni. Mnamo mwaka 1960 alichaguliwa kuwa waziri kiongozi wa serikali ya madaraka. Aidha, tarehe 9 Desemba Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake. Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru. Mwalimu Nyerere Julius Kambarage alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1964 na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Mwaka 1964 Mwalimu Nyerere Julius na Sheikh Abeid Amani Karume ni viongozi muhimu katika kuunganisha muungano wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar.
UWT kata ya Matongo, vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya afya. Nadhani hili swala huwa tunaliimbia sana sana, sio leo tu, mpaka hata muuguzi huwa tunamuita, anakuja tunamueleza, lakini kilichoko hapa ni upungufu wa wafanya usafi. Kuna mfanya usafi mmoja tu aliyoko hapa katika hili jengo la Sungusungu. Kwa hiyo kama sisi viongozi wa jumuiya ya wazazi ya UWT na nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya afya, nitalifikisha katika viongozi wangu na katika kamati yangu ya afya na mazingira tuweze kuliongelea hili na kulijadili, ili angalau tukae kamati yangu kuita uongozi wa Sungusungu ili tuje tukae nao pamoja, tuangalie mapungufu walionayo. Kama ni mapungufu ya mfanya usafi aliyopo, tujadili tuone tutafanyaje. Mwandishi.
Nilivyozunguka nikaona mazingira ya hapa yalivyo. Nilikuwa naomba wale wote waliokuwa wameteuliwa kwamba wanafanya hapa usafi wafanye usafi, na kama tofauti na hapo, kwa kuwa ni ajira hii, wapishe, waachie watu wengine wafanye kazi, kwa sababu huwezi ukasema umeajiriwa hapo unafanya kazi unalipwa mshahara wakati hospitali ni chafu. Wakati huo daktari huyo huyo ndiye mwenye mazingira ya kutembelea wagonjwa au kusafisha watu, kutembelea watu, anawahimiza usafi, anawahimiza watu kufanya usafi wa mazingira na kufanya kila kitu. Sasa kipindupindu kitaanzia hapo hospitalini kwa daktari, yeye anafundisha nini wakati mazingira yake ni machafu? Kwa kweli hatukupendezwa na hali hii. Mimi nimefika hapa sikupendezwa kabisa, ukizingatia kabisa pale kwenye msitu huko nyuma pamekuwa msitu, hata chatu wanaweza wakalala pale. Je, huo uongozi wa hospitali unafanya nini? Wakati huo tunabaki kulaumiana viongozi viongozi, wakati anaishi na watu wako hapa wanawalipa kabisa mishahara, hawafanyi kazi, wapishe watu wengine wanahitaji ajira.
Majina yangu naitwa Silver S. Sabini, ni muuguzi mfawidhi wa kituo cha afya Nyangoto. Zaidi ya yote tunashukuru tu kwa ujio wenu wa mama kama chama. Tunawashukuru sana kwa majitoleo yenu makubwa. Hii ni ibada tosha mlioifanya.
Amina.
Kwa hiyo tunawakaribisheni siku nyingine. Tunakiri tu ya kwamba basi kunapo changamoto ambazo mmekwisha kuzibaini tutazifanyia kazi kama mwenyekiti wa chama alivyoelekeza. Asanteni.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi aliyotupa tumefanya hii kazi ya leo. Ingawa tumeifanya kwa wakati mgumu, mvua imetusumbua sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi jamani, niko hapa kwa kuombea hilo jengo la mama na mtoto. Huyo mtu ambaye anazuia maendeleo ya Nyamongo, hatujajua serikali yetu inalionaje hilo. Huyo anayeweza kuzuia jengo la mama na mtoto, wanawake ndio tunaoteseka, wanawake ndio wanaohangaika. Hilo jengo analizuiaje? Akina mama, hebu tuwaombe hao watu, mkurugenzi pale alipo akipata habari hii aifanyie kazi. Huyu anayeweza kuweka pingamizi la hilo jengo kujengwa, sijui ni mchawi wa Nyamongo. Huyu atakuwa mchawi kwa sababu gani? Mateso leo nimewaona hapa, wanawake wanalala wawili wawili kwenye vitanda na uchafu ni wa kutosha, halafu vyumba ni vifinyu, hawana hata hewa ya kutosha. Sasa tuwaombe huyu anayeingilia, huyu ambaye ni pepo ambaye amekuja kuzuia maendeleo ya Nyamongo, jamani, mkurugenzi, mtusaidie wamama wa Nyamongo, mtusaidie kabisa tupate jengo la mama na mtoto. Mimi sina mama, na Mama Samia alipo na anaona leo namna gani tumeunga juhudi zake anazozifanya, tunaona maendeleo yake anayoyafanya, tumeona vituo, tumeona majengo ya shule, tumeona barabara. Baba, hebu tukumbuke Matongo. Matongo tuna shida. Kama tunanyima jengo la mama na mtoto kwa sababu ya watu wenyewe binafsi, Kwa ubinafsi wa watu. Tunaomba serikali tuangalie kwa jicho la pili.